Kijana Abduli Suleimani maarufu kama Mzee Abduli mwenye umri wa miaka 30 ambaye ni mjasiriamali mkazi wa kata ya Kahororo iliyopo manispaa ya Bukoba amefikishwa mahakamani kwa tuhuma ya ubakaji na ulawiti kwa watoto saba wanaosoma shule ya msingi katika manispaa hiyo ya Bukoba. Mtuhumiwa huyo amefikishwa leo Agasti 14 katika mahakama ya wilaya ya Bukoba iliyopo mkoani Kagera, huku akikabiliwa na kesi mbili ambapo shtaka la kwanza lenye nambari 22890 ya mwaka 2024 ikiwa chini ya hakimu wa mahakama ya wilaya ya Bukoba Flora Kaijage anashtakiwa kwa kosa la ubakaji wa mtoto wa darasa la tatu mwenye umri wa miaka 9. Wakili wa serikali Everesta Kimaro ambaye anasimamia kesi hiyo amesema kuwa mshtakiwa huyo tayari amesomewa hoja za awali na shahidi mmoja amesikilizwa, japo mtuhumiwa amekana kutenda kosa hilo na amerudishwa rumande hadi hapo Agasti 28 mwaka huu ambapo kesi hiyo itaendelea kusikilizwa. Aidha, mshtakiwa Abduli Suleimani maarufu kama Mzee Abduli amefikishwa katika mahakama hiyo ya wilaya ya Bukoba kwa kesi ya pili yenye nambari 22889 ya mwaka 2024 kwa makosa mawili ya ubakaji na ulawiti kwa watoto sita ambao ni wanafunzi wa shule ya msingi iliyopo manispaa ya Bukoba mkoani Kagera. Shtaka hilo limesikilizwa mbele ya hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya ya Bukoba Andrew Kabuka, ambapo mshtakiwa amekana kutenda makosa hayo. Wakili wa serikali Agnes Awino anayesimamia kesi hiyo amesema kuwa mtuhumiwa huyo anashtakiwa kwa makosa mawili, moja likiwa ni kuwalawiti watoto wawili na kosa la pili ni kuwabaka watoto wanne, wote ni wa kike, wanafunzi wa shule ya msingi na wana umri kati ya miaka 7 hadi miaka 9, huku akiongeza kuwa matukio hayo yalifanyika kwa muda tofauti tofauti kuanzia mwezi wa 4 hadi mwezi wa 7. Pia amesema kuwa upelelezi tayari umekamilika na mshtakiwa huyo amesomewa hoja za awali huku mashahidi wakianza kutoa ushahidi na kesi hiyo imeahirishwa hadi hapo Agasti 15 saa 3 asubuhi ambapo itaendelea kusikilizwa katika mahakama hiyo ya wilaya ya Bukoba huku mtuhumiwa akirudishwa rumande. Hii ni ripoti ya Lamek Richard kutokea katika mahakama ya wilaya ya Bukoba. Mimi naitwa Mika Ndaba.